Kuu imeweza kuamuru gavana wa Machakos Alfred Mutua aweze kukamatwa. Kulingana na taarifa ambazo tumezipata jioni hii ya leo kutoka kwa blog ya kenya.co.ke, wameandika hiki: Police in Machakos have been ordered to arrest Governor Alfred Mutua for ignoring court directives. The Environment and Land Court sitting in Machakos on Wednesday, September 1 directed the police arrest Governor Mutua for failing to pay 5.5 million to a pensioner. In the arrest warrant seen by Kenyans.co.ke, Machakos Law Court Senior Resident Magistrate Charles Ondeki directed police to arrest Mutua unless he provides the monies adjudged by the court. Further, the court noted that the governor should also bear the cost of the executing officers. Na haya ndio yalikuwa maneno yake. You are further commanded to return this warrant as soon as it is executed or the money noted in the margin is tendered to you with an endorsement certifying the day on which a manner which it has been executed. The warrant read it in part, businessman David Gitau Thairu sued Mutua for dumping waste on his piece of land in Machakos. The governor, however, ignored a high court order barring him to dumping waste and the businessman's land, leading to the lowest. The court had also directed Mutua and his administration to remove the waste dumped into the parcel of land. Thairu sought a declaration that his rights to deprivation of property and being contravened by the county government of Machakos and the governor. Kwa hiyo ni wazi kwamba koti imetoa ruhusa ya gavana huyu kuweza kukamatwa, na walimalizia kwa kusema through his lawyer Thairu told the court that despite the governor knowing of the court orders, he failed to comply. Unless his honorable court cites the governor of Machakos County for contempt of court orders of his court, the authority and dignity of this court are at stake. Na hayo ndiyo ambayo yalikuwa maneno yake. Sijui maoni yako ni yapi mtazamaji? Tunasubiria na tunafuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi. Iwapo basi tutapata taarifa kamili zaidi tutakuletea hapa Swift Media. Na hii story yote inahusiana na gavana Mutua kuweza na kesi ya shamba ambayo inadaiwa kwamba anaharibu shamba ya mtu mwingine ambayo basi huyo mtu aliamua kumshtaki. Sijui maoni yako ni yapi mtazamaji wa Swift Media? Toa hapo kwenye sehemu ya comments, like, comment and share, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.